Rais wa Marekani ambaye anamaliza muda wake Bwana Joe Biden anasema kwamba bara la Afrika limeachwa nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu. Rais huyo ambaye ametembelea nchini Angola amekutana na baadhi ya viongozi katika bara la Afrika na amezungumza nao mambo kadhaa, lakini pia amewaahidi kutoa zaidi ya dola milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa reli, mradi mkubwa kabisa katika mataifa kadhaa ya Afrika kama moja ya hatua zake za mwisho za sera za kigeni za utawala wake. Rais Joe Biden amesema kwamba nchi za Kiafrika zipo nyuma kimaendeleo, na hii ni kutokana na anavyotazama aina ya miundombinu iliyopo katika bara hilo, lakini pia anapotazama hali ilivyo katika bara la Afrika. Anasema kwamba umaskini bado ni mkubwa sana katika bara la Afrika, lakini pia anadai kwamba miundombinu bado ni mibovu katika bara hilo la Afrika. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani ambaye pia anamaliza muda wake amewaambia viongozi wa Afrika kwamba bara hilo limeachwa nyuma kwa muda mrefu, lakini pia alifanya ziara kwenye mradi wa reli wa Lobito na kuutaja kama uwekezaji mkubwa zaidi wa treni wa Marekani nje ya nchi hiyo. Viongozi wa Kiafrika walikutana na Biden hapo jana, walisema reli hiyo inazipa nchi zao njia za haraka zaidi za kusafirisha madini na bidhaa pamoja na kuyafikia kwa urahisi masoko ya nchi za kimagharibi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye nchi yake ina zaidi ya asilimia 70 ya madini ya kobalti duniani, amesema mradi huo umeongeza matumaini kwa mataifa yao na kanda nzima, na kuongeza kuwa hatua hiyo ni msukumo wa mabadiliko ya kiuchumi na kijamii kwa mamilioni ya watu wa nchi za Kiafrika. Hata hivyo, Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amemaliza ziara yake na ameondoka nchini humo kuelekea nchini Marekani. Rais Joe Biden amerejea nchini Marekani mapema leo akitua katika uwanja wa ndege wa Andrews Air Force Base katika jimbo la Maryland akitokea huko Angola. Wakati wa ziara yake rasmi, Rais Joe Biden aliahidi msaada wa dola hizo 600 ambapo ni kwa ajili ya mradi mkubwa wa reli katika bara hilo la Afrika. Aliwaambia viongozi wa Afrika kwamba bara lenye rasilimali nyingi na zaidi ya watu bilioni 1.4 limeachwa nyuma sana kwa maendeleo kwa muda mrefu. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wa uchumi wanaamini kwamba bara la Afrika ni bara tajiri kwa kuwa na rasilimali nyingi kama alivyosema Rais Joe Biden, lakini kutokana na dhulma zilizofanywa na watu wa magharibi imesababisha bara hilo kuwa masikini hadi leo hii, na kwamba bara hilo lingekuwa tajiri na lingeweza kujitegemea kama nchi za magharibi zisingenyonya bara hilo. Bara la Afrika lilinyonywa tangu mapema katika karne za 15 wakati wa utumwa, lakini baadaye karne ya 19 katika wakati wa ukoloni, jambo ambalo limesababisha bara hilo kunyonywa kwa kiasi kikubwa. Lakini hadi wakati wa karne ya 21 bara hilo limeendelea kunyonywa na mataifa ya magharibi kupitia mfumo mwingine wa ukoloni mamboleo, hadi wakati huu baadhi ya mataifa yakiliona bara hilo kama vile ni bara ambalo ni kwa ajili ya kuchuma na kupeleka kwao. Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo hayakufanya ukoloni katika Afrika, lakini baada ya uhuru wa mataifa mengi ya Afrika, ambapo inadaiwa kwamba Marekani ilichochea uhuru wa mataifa hayo, lakini moja kati ya jambo muhimu linalotajwa na wachambuzi wa mambo ni kile kinachotajwa kwamba ni ukoloni mamboleo uliofanywa na Marekani katika bara la Afrika. Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba Marekani ni moja kati ya mataifa ambayo yamelinyonya bara hilo kwa kuchukua rasilimali nyingi, licha ya kutokuwepo kwa takwimu rasmi za namna gani Marekani imenyonya bara la Afrika. Lakini kimsingi Marekani imewekeza kwa kiasi kikubwa katika bara hilo, na baadhi ya wachambuzi wakidai kwamba miongoni mwa rasilimali walizowekeza ni kwa ajili ya kufanya unyonyaji ndani ya bara la Afrika. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ya Rais wa Marekani Joe Biden akisema kwamba bara la Afrika limekuwa nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi, na wakati huu yeye binafsi wakati akiondoka madarakani anatoa dola milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa reli ambayo itaunganisha baadhi ya nchi za Kiafrika, na kwamba ni moja kati ya sehemu ambayo itachochea maendeleo katika bara hilo, hasa katika sekta ya usafirishaji ndani ya bara la Afrika. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.